Yes, tupo Kinondoni hapa kwenye duka la Vunja Bei na moja kati ya watu ambao waweza kufika hapa ni pamoja na Masha Love. Kama unavyojua Masha Love ni moja kati ya watu ambao pia anafanya promo nzuri sana. Leo Vunja Bei anafanya sales ya nguo zake na Masha amehusika kwa asilimia kubwa. Masha, mambo?
Poa kama kawa.
Poa poa. Okay, sawa, tuambie kuhusiana na uwepo wako leo hapa leo kwenye duka la Vunja Bei Kinondoni.
Uwepo wangu hapa na yani naweza nikaambia tunawakaribisha Watanzania wenzetu. Vunja Bei yeye anakuambia, Fred Vunja Bei yeye anakuambia namba yake imetoka, NIDA wanajua, serikali wanajua. Lakini pia uwaga angaliagi sana mambo ya faida. Yeye anaangalia watu wapendeze. Anataka Watanzania wenzake wapendeze. We mtu gani anauza t-shirt 5,000? Jinsi 15,000, 20 yoloja tunaizungumzia. Tunaenda kwenye kiatu 10,000, shilingi ngapi? 30 nenga. Na wewe 30 nenga umependeza kuanzia chini hadi juu. Vunja Bei sio noma kabisa. Bwana Vunja Bei mimi natamba naye Vunja Bei. Hela yangu ya futari unayo katika mfuko wako leo. Mimi niko Vunja Bei hapa navunja kila kitu. Sasa wewe mama ambaye uko nyumbani mpaka sasa hivi unaniangalia mimi manyunyu kupitia hizi, kupitia hapa Kalima Story, kupitia nani Sambisago TV, hii simu gani Rick Media, hii hapa CCTV, hii inaitwa CCB,
SNS
SNS, hii hapa N Media.
Media.
Kupitia hizi media hizi hapa zote zilikopo hapa, bora ufike hapa Vunja Bei leo wanavunja kila kitu. Yaani wao wanakuambia wanavunja kuanzia jenzi za Simba 25,000 Vunja Bei anaziuza. Umenyelewa? Kila kitu kinapatikana hapa. Yaani kama wewe piskali na unajiamini kabisa ni bora ufike kwa Vunja Bei ili ukajivunja vunja mwili wako kila kitu ni ukawa fresh. Lakini vile vile bila kusahau kama wewe ndo kingasi uliojichangamsha mwenyewe, umejitia vindimu na tomato unadabuka ni kabu kabu kabu. Ni bora umchukue huyo mama kwa nyumbani aje kucheza nawe katika mwili wako. Sasa Vunja Bei si ni mtajiri kabisa alowezaga jamani. Ah, wewe Vunja Bei utaniua. Stali yangu uko nayo katika mfuko wako.
Masha, nguo gani na nguo gani ambazo pia umeziona humu ndani?
Nimependa chambu, kuna jinsi za chambu nimependa. Unajua mimi mwenyewe pia nimechukua jezi zangu jinsi kama tano. Jinsi tano, moja ni ya babangu mkubwa, moja ya babangu mzazi, ya pili nampelekea jirani pale nyumbani, mimi si mtu wa nani tu, sina noma. Ya nne na maboda boda zangu wale. Yaani na pikipiki yangu namchukulia dereva wangu wa pikipiki. Lakini pia bila kusahau na gari yangu ya Uber ambayo iko barabarani. Kwa hiyo namchukulia na yeye pia jinsi tano hizo. Hawa nini wewe?
Watu mchukue mafuvu wewe.
Wa nini?
Haya sasa basi.
Labda tumnunulie kwa sababu anadai nguo zake kwa nani, kwa Dr. Kumbuka. Kumbuka mwanamume ambaye alikuwa hana.
Anasema alichukua t-shirt.
So t-shirt kabeba na jeans.
Jimmy alichukua dada jinsi.
Sio Jimmy, huyo nani Kumbuka, mimi sitaki kumtaja.
Kumbuka hana akili. Kwa nini?
Sasa wewe kweli unakuja kulala kwangu alafu unachukua nguo za mwanamume mwenzako unaenda kulala nani? Huu ni mwezi wa Ramadhani na sikukuu pia inakaribia. Kwa hiyo wewe kumbuka ikifika miezi hii lazima tucheze pamoja. Mtoto kuna nguo, mtoto nguo za sikukuu. Ehe, umeelewa? Kwa hiyo alikuja pale nyumbani mimi sasa analala sebleni. Ndio akasema yeye kwa alipotoka nguo zake anaenda kazini. Nikasema basi kama unaenda kazini, kuna nguo pasipo za kakaangu, lakini zile nguo za mafufu kumbuka watakuwa uzilegeshe.
Nimesikia Kumbuka anasema kwamba akimuona sasa hivi sio anamtafuta, akimuona atamtia vitasa sio na nini.
Unakumbuka kila kitu. Mimi ninachojua wananigombania, afu mimi wote siwataki.
Wataki wote. Kwa nini?
Basi tusihitaji kuwa na mahusiano sasa hivi.
Hujafikiria fikiria Kumbuka.
Sijamfikiria hata kidogo tena ule msema ovyo, domo lake bwaku bwaku. Wani?
Ukipewa nafasi ya kumchagua mmoja kati ya Kumbuka na
Simchagui yoyote my dear. I'm sorry. Na tena hapa tunaongelea mambo ya Vunja Bei, tuko kwenye Vunja Bei, tunavunja kila kitu. Wala tumvunji hao watu mnawasemea hapa.
bora kufa kuliko Kumbuka.
Ah we siwezi.
Kati ya angalau nani sasa?
Hakuna uniangalau wote wauza, sitaki kumalizia.
Uza nini?
Wauza miogo.
Sasa mbona mtaka kupigana tena na Jimmy siku ile?
Loja, kwa nini unakuwa mbea sana?
Yaani kwa nini mtaka kupigana?
Hapa tunawazungumzia hao au tunamzungumzia Vunja Bei?
Tunazungumzia Vunja Bei.
Mbona wanafiki sana hivi nyinyi? Muda wote mnawataja watu wa nini?
Tunataka kujua kwa nini mtaka kupigana.
Mimi nimeenda kwa sababu nimeitwa na Manara, nimeenda kufuturu. Sikujua leo kama anakuja kwenye interview. Of course.
Shangaa tu ghafla. Kutaka kuondoka ulipomuona.
Ghafla kaja. Mimi wala niondoke wapi? Yaani niondoka namuogopa. Yaani adui yangu. Oya mimi nafanya interview moja na King na eti na King tena. Nafanya interview moja na ex wangu. Wewe ushawahi kuona?
Haijawahi kweli.
Haijawahi kutokea. Mimi ndio mwanamke wa kwanza ambaye niliwezaga. Ah we.
Ulijipata
Nimejitafuta, nimejipata na nimejipata kweli. Sijui unanielewa?
na kuelewa. Hongera bana, nimeona pia mmemalizana na Nai kumbe. Maana tumeona kuna clip alipost Nai kwenye page yake ya Instagram tukajuza, kumbe Masha sasa hivi kumbe ameisha tena na Nai.
Sijawahi kugombana naye.
Hamjui kugombana. Zilitoka mlikwaruzana tu sio?
Sisi ni binadamu. Afu mimi nimefunga msimu huu.
Naongea na kila mtu. Na alishatoa msimu, mimi siku zote naongea na kila mtu. Sijai kuwa na shida na mtu. Ushakuona mimi na shida na mtu? Sina shida na mtu yoyote.
Kwa hiyo msamaha unaendelea kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani huu.
Sio msamaha, hakuna mtu aliomba msamaha mwenzake. Mimi naongea na kila mtu, sijai kugombana yoyote. Yoyote sijai kugombana naye. Naye mshikaji wangu Gigi mshikaji wangu, wote mimi ndugu zangu.
Naomba naye mshikaji wako.
Wewe wote, hadi Ambalulu wote wanangu. Mimi sigombani na yoyote. Kwanza sina msanii ambaye nimegombana naye. Mimi nagombana na ma ex wangu. Ma ex ndio nagombana.
Jimmy naye mshikaji wako.
Siwezi, hawezi kuwa. Hawezi.
Sasa si mwezi mtukufu unasema unasamehe.
Kwani wewe ni lazima, mbona domo lako linaongea sana?
Haya sasa
Basi Dr. Kumbuka naye mshikaji wako.
Uwezo ukaniuliza vitu vingine mpaka niulize vaa watu. Au unataka interview yako nisifanye?
Sasa zina Sasa Masha tunasema yameisha.
Ah, nakuuliza unataka interview yako nisifanye?
Nili si umesema
Kwani kila siku naona nyonyo unapenda sana kunyonya vitu vyako kwa kijinga mjinga. Alafu unanikwaza, alafu mimi nakasirika kweli ujue.
No, si umesema mwezi mtukufu yanaisha.
Nimekwambia sina shida na mtu, au ni vingasti wangu. Sio vingasti, ni nini?
Kumbuka na kingasti.
Hapana, wana wewe wananihudumia.
Sio kingasti sugu yule.
We! Yaani kabisa nikaile ile mizee ambayo imezeeka. Oi.
Wasikiliza sasa, ila pa mwisho Masha, mwezi mtukufu hapa hujafuturisha, unamfuturisha nini Diamond?
Wewe uko sawa kweli?
Si unamfuturisha tajiri.
Wewe umesikia nani anafutulisha kwa mwezi huu mambo yalivyokuwa magumu?
Si tunakuonaga unaenda kufuturu kwa Esma.
Mimi na wale ni watu ambao waliwezaga. Esma na mamake ni wanawake ambao wamewezaga. Umeelewa? Ndio maana anaitwa ile special. Wewe Madangote sasa hivi akuite kwenye kufutari wewe uogopi. Esma mtu mkubwa kama yule anakuambia kabisa tena mimi nimekuwa oda. Na licha ya hivyo, bosi wangu tu ZUCHU. Naenda kufutari kule lakini pia nimepewa milioni 2 na ZUCHU kwa ajili ya futari mwezi mzima.
Kweli?
Naomba simu yangu. Naomba simu yangu. Manake nikiwaambiaga mimi hapa ZUCHU ni bosi wangu na ni mwanamke alowezaga, anaijua dini. Amesema Masha unafunga na kutokana hujaolewa, na anajua kabisa kwamba mimi sina kazi, sina nini, akaniambia bwana futari iyapo izingatiwe. Mimi mwenyewe nimechanganyikiwa. Umeona? Naonesha sifungui message za ZUCHU. Ili naonesha hapa tu. Umeona? Hii nini? Dazu, Mungu akubariki. Milioni 2 nimepewa, yani ZUCHU.
Hapo ndo ulimjibu.
Futari na tamba. Mimi ndo video vixen wa ZUCHU ambaye niliwezaga. Yaani futari nimenunuliwa na ZUCHU. Nyumbani kwetu wanafuturu kwa sababu ya ZUCHU. Mwenyezi Mungu akujalie ZUCHU. Ya Rabbi, mfungulie milango ya riziki Zuhura. Mfungulie milango ya neema. Mzidishie kipato. Huyu Zuhura ana roho nzuri. Na ndio maana mamake akamuita Zuhura. Unajua Zuhura kwa dini yetu ya Kiislamu ni namba ambaye nzuri.
Namba imeondoka.
Namba ambaye imeondoka. Yaani siku ya Ijumaa kitawala Zuhura, ujue ni muda wako mzuri kabisa kwa sisi wanawake. Kwa hiyo Zuhura, na ndio maana unamuona ZUCHU mkubwa kabisa kutokana na jina lile limetoka kwenye kitabu lina baraka.
Masha.
Ana akili, ana upeo, ni mwanamke ambaye ameweza. Alafu mimi namsema mwanamke mpambanaji. Kila kitu kila ninachokifanya mimi namwangalia ZUCHU tu nasema basi ipo siku na mimi nitafika. Kwa kutokana na asori zake.
Masha.
Lakini mimi namshukuru Mwenyezi Mungu amjalie, amenipa futari, nimepewa milioni 2 za futari. Yaani nyumbani kwetu na mimi mwenyewe pale kwangu. Kwangu mimi familia yangu iko pale sasa hivi inafuturu na tunafunga wote. Na mimi nasema kabisa kila ninavyosema alhamdulillah ala kuli hali. Namshukuru ZUCHU. Namwombea dua, sijawahi kuacha. Nikiswali usiku swala zangu za saa 8 usiku nikiomba tu dua namwombea na ZUCHU. Ni kitu kikubwa, mimi sio ndugu yake bro. Hakuna chochote ninachokifanya kwake.
Kwenye wallpaper yako ya simu yako nimeona umemweka Diamond. Kwa nini sio ZUCHU?
Leta simu, sijamaliza. Yaani wewe una mambo mengi sana. Diamond nimemuweka huyu hapa. Si unazungumza kwenye nini? Huyu hapa nani? Subiri. Huyu hapa nani? Usiende kwenye group Masha. Tafuta hata wapi?
Kwenye wallpaper, anzia kwanza kwenye wallpaper.
Wapi Neema? Umeona huyu nani?
Ni ZUCHU.
Hizi kwenye chati zangu huyu ni nani? Huyu ni Zuhura.
Haya, kwenye wallpaper
DP yangu ya WhatsApp. Nikitoa picha yangu anakuja Nasibu. Huyu ni nani? Ni Nasibu. Bosi wangu kabisa ambaye alifanya Watanzania wameamini mimi Masha kuwa Masha. Sababu watoto wakaona mimi taila. Watu wakaona mimi hapa yani dishi linacheza, wameona mimi nyaya fuse zimekatika. Lakini Diamond aliweza kuaminisha Watanzania kwamba mimi ni nani jamani. Na mpaka sasa hivi nina mabalozi kibao kwa sababu ya huyu kaka.
nakupeleka mjini.
Kanipeleka mjini, msanii wake ZUCHU kaja kamaliza kabisa, kaniweka kwenye nyumba ndogo. Video vixen ambaye nina trend miaka yote wa nyumba ndogo ni mimi hapa Masha Love. Sijui kuna lingine ambao unataka kusema.
Kwa mtu ambaye hamjui ZUCHU, ZUCHU ni mtu aina gani?
ZUCHU ni mtu ambaye kwanza anaswali swala tano, sio kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani tu, miezi yote na mwaka wote. Ni mtu ambaye anaswali swala zote tano. Wewe ushawahi kumuona ZUCHU anabandika kucha? Nitafutie hapa picha ya ZUCHU ambaye ana kucha kabandika.
Kope. Kope.
Kope hajawahi kuweka, yule kasala vile vile na mama yake. Yule mtoto ni minal hali. Hadija Kopa amejua kumuumba mtoto wake wewe. Kopa.
Kazaliwa nazo, hajawahi kuweka kope.
Khadija Kopa anaumba kumbe.
Anaumbe, hata sikamtoa tumboni. Tumbo lake, mchango lake zuri, ametoa kiumbe kizuri.
Kumbe anaumba. Sio kamzaa.
Amemzaa na amemuumba. Ana uwezo wa kuumba pia.
Kumbe.
Ndio.
Ah, hii mpya.
Jacob amemuumba Zuchu mwanae.
Wacha.
Mwanae amemuumba. Kwanza ni Zuchu ni mwanamke ambaye ana akili, ana roho ya huruma, ni mshauri mzuri sana. Na ni msanii wa kwanza ambaye anatunga mwenyewe wa kike. Alafu anatoa vitu tu, mawe tu. Anaandika mwenyewe, atungiwi bro. Au hamjui? Wewe hujui? Si mnajua? Ha. Sasa utaniambia ulikuwa na swali gani tena bro? Kuhusu Zuchu. Una swali lingine kuhusu Zuchu?
Kwa sawa.
Kuna lolote unataka kuongea? Wewe huyo bosi ni amuwezi, namba yake imetoka serikali wanajua. NIDA wenyewe wanajua.
Neno moja kwa Vunja Bei.
Vunja Bei. Vunja Bei. Siibaki maneno ya watu. Mimi ni mtoto wa Vingunguti bro. Umeelewa? Ni mtoto wa Vingunguti afu najiamini. Na katika hii dunia hii hakuna atonishusha wala hakuna atonipoteza. Nataka nikwambie kitu kimoja. Vunja Bei iftari yangu uko nayo. Vunja Bei umeweza, ni tajiri namba 1 duniani. Vunja Bei we ni nani? Unauza t-shirt 5,000, jinzi 10,000, 15,000 bro tunaizungumzia. Unauza jinzi 15,000. Hivi hapa ameongea nini ya kwanza na namba 2? Tumeifuta. Vunja Bei ni tajiri ambaye aliwezaga kabisa, namba yake imetoka na serikali wanajua, NIDA pia wako pale wamekaa wanamwangalia Vunja Bei. Vunja Bei we ni nani? Unauza t-shirt 5,000. Hauangalii faida, yani wewe unataka tu Watanzania wapendeze. Jinsi 15,000. Bro, 20,000 hiyo tunaizungumzia sasa hivi. Tunakuja kwenye kiatu 10,000, 30,000. Yaani wewe Vunja Bei anakupendezesha kwa sababu ya 30,000.